Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji, leo tuishi na kitu wanaita qawaid, yani kanuni za kisheria. Kuna qaida min alqawaid alfiqhiyya alkubra, kanuni katika kanuni za kisheria kubwa kubwa ambazo nyuma ya hizo utakuta kumezalika kanuni zingine nyingi zimezaliwa na hao. Ni kanuni gani tunaishi nayo leo? Tunaishi na kanuni inasema alyaqinu la yazulu bishaki. Yaqini, kitu ambacho ni hakika kabisa, hakifutwi kwa shaka. Kikishakuwa kitu ni hakika, kinabaki ni hakika, hakiondoshwi ila kwa hakika nyingine, lakini kwa shaka hakiondoki. Alyaqinu la yazulu bishaki. Kwa kuelewa maneno hayo, mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallam katika hadithi imo ndani ya Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, mmoja wenu akijihisi katika tumbo yake chochote, manake bubu tumboni kama mgurumo hivyo. Huyo Mtume anakusudia yumo ndani ya swala. Tunaelewa mtu anapokuwa ndani ya swala akatokwa na upepo, inabidi ende akaweke udhu sawasawa, swala imesimama pale, akaweke udhu, arudie kwanza swala yake. Sasa Mtume anazungumza idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, akihisi mmoja wenu tumboni mwake chochote kile, labda mgurumo na nini na hivyo, yani shaka shaka hiyo, fa ashkala alaihi, ikamsumbua kuhakikisha hilo je, ni upepo au ni ukorofi tu wa tumbo? Sawa. Akharaja minhu shay'un am la, kumetoka kitu au hapana? Mtume sallam anasema fala yakhrujan, huyo mtu asitoki akafungua swala yake akaenda kutawadha, medam bado ni shaka. Fala yakhrujanna, asitoki ndani ya sala. Fala yakhrujanna min almasjidi hatta yasmaa sautan au yajida riha, mpaka asikie sauti au ahisi harufu ya upepo. Unaona hali ni hiyo. Kwa hiyo hapa kuna nani, kitu gani ambacho kinatakiwa hakika katika mambo. Alimamu Alqarafi anazungumza, anasema hadhi alqaida mujma alaiha, hii qaida wanazuoni wamekusanyikia hapo. Wa hiya anna kulla mashkukin fihi, kila kile chenye kushakiwa, yuj'alu kalmadumi, kinapewa hukumu kama kitu ambacho hakipo, alladhi yujzamu biadamihi, ambacho yani imethibiti kuto kuwepo kwake. Unaona shaka hiyo. Imamu Sarakhsi akaja kuzungumza akasema, inna tamassuka bilyaqin, hakika kushikamana na jambo ambalo ni hakika kabisa, wa tarka almashkuki fihi, na kuacha kile ambacho kinashakiwa, aslun fi shari, hii ndiyo msingi kabisa katika sheria, kushikamana na kitu ambacho kinashikika, kina uhakika, na kuachana na kitu ambacho kimejengeka kwenye shaka. Mpendwa mtazamaji, kuna vitu vitano katika sheria. Hawa mimi niliwatazama nikasema ni ndugu katika sheria. Kuna kitu kinaitwa al-yaqinu, alafu kuna kitu kinaitwa al-i'tiqadu, alafu kuna kitu kinaitwa adhan, alafu kuna kitu kinaitwa shak, alafu kuna kitu kinaitwa alwahm. Hawa watano hawa wanafanana fanana, lakini wanakwenda wanatofautiana kimaana na nini, wanashindana uzito na kilo. Mimi nakusudia huu ndugu watatu, adhan, katika kikao chetu ndio ninakwenda adhan, kikao chetu. Kaa vizuri. Dhana hii hatari yake imefikisha umma kwa kiasi kikubwa, mifarakano, mitengano, watu na hivyo mifundo. Subhanallah, ukitafiti nini hapa, unaona unatafuta uhalisia wa hii mifarakano. Unaona, miezi 6 watu hawazungumzi, miaka shekhe, mifundo, watu wana familia. Unaona asili ya hii mifundo na mifarakano nini? Wallahi unakosa hoja ya kushikika. Manake dhan, niliambiwa, Walisema, ilikuwaga hivi na vile, yani kitu kimejengeka kwenye mfumo wa namna hii. Hakuna hoja ambayo inashikika ya hawa kufanya nini, hawa kufarikiana. Kwa hiyo ndio tunakwenda ndugu yangu kule kule kwenye mada alyaqinu la yazulu bishaki. Nasaha yangu leo, yaqini, udugu wetu mimi na wewe, udugu wako wewe na yule, huu udugu umejengeka kwa yaqini. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, umejengeka kwa yaqini huu udugu, usiubomoe ukauvunja kwa shaka, kwa vitu ambavyo havina ushahidi. Nilisikia, niliambiwa, ilikuwa, alisema, sijui hivi, hakuna ushahidi shekhe. Kwa hiyo usiondoshe kitu ambacho tayari kimethibiti kwa yakini kabisa, ukakifuta hivi kwa wepesi wepesi tu na kukaribisha badala yake nini? Badala yake dhana. Tizama matatizo ya dhana. Ndio uone kama katika kudhania kila siku tunaanguka ndani ya makosa mengi sana, na labda kuwahukumu watu kimakosa. Kuna kisa kichukue hicho katika kumalizia. Wandugu wawili, wana ndugu hao, huyu bwana mkubwa ana mke na wamepata uzazi, wanao watoto. Katoto kadogo aka kanyuma kamepatwa na matatizo, labda tuseme jina, tukape jina, tuseme Hisham. Hisham ana matatizo ya maradhi. Hishamu hali inakwenda inakuwa mbaya, ngumu kimaradhi, lakini bwana mkubwa subhanallah, qudira alaihi rizqu, maisha yake ni yamebana sana, kiriski hayuko vizuri. Unaona, hata bwana mdogo pia hayuko vizuri, lakini tayari anauguza katoto haka kanatia imani namna kalivyo afya yake. Bwana mkubwa ametazama, subhanallah, baada ya Allah sina kwa kukimbilia, acha niwasiliane na bwana mdogo. Kamfanyia simu bwana mdogo, bwana mdogo hapa nyumbani kuna tatizo, akaka bwana mdogo kako vibaya, hoi sana. Bwana mdogo akamwambia, oh kaka, sasa suluhisho? Anaambia suluhisho, naona tukimbie hospitali haraka, lakini niko vibaya mfukoni, siko vizuri. Bwana mdogo akamwambia, kaka, wahi haraka hospitali. Sasa mnafikiria kwenda hospitali gani? Hospitali fulani. Okay, na mimi nitakukuteni huko. Kaka kanyanyua mtoto na mke wake, wamekwenda nini? Wamekwenda hospitali. Bwana mdogo amefikiri, kaona la, mimi mwenyewe nimemkubalia kaka, lakini mfukoni siko vizuri, pesa hiyo sina, nitafanyaje? Na mtoto wetu maskini anaumwa. Wale wamefika hospitali pale, katika kuripoti pale, wanawaambia kuna pesa ya mwanzo, lazima mtoe hiyo pesa ili aanze kupata huduma kiuhakika wa huduma. Mtoto yuko vibaya, pesa hawana, wana ahadi ya bwana mdogo kuwa pale atawakuta ataleta pesa, lakini bwana mdogo hajafika. Mke anamwelekea mume wake, nakwambia kila siku we una ndugu, umekaa bwana mdogo bwana, unayaona kwenye tukio kama hili, imani ya mtu, tukio kama anatuacha hewani kabisa, akiana nani, nakuja hospitali alafu haonekani hospitali, unayaona hayo ndio yaone, maana anaweka mambo, anaweka mambo. Bwana mkubwa ameishiwa, akinyanyua simu sasa ndio mambo yamezidi, zada tinan balla, make mambo yamezidi kuwa mazito. Ananyanyua simu, bwana mdogo haitiki, simu haipiti, imezima. Oho, la, kesha zima na simu, mtoto yuko ana hewa, Hishamu yuko vibaya, subhanallah. Ghafla bwana mdogo anaingia ye mwenyewe, pumzi yuko ana hema, salamu alaikum, hali yenu vipi? Aka bwana kaka, eba nini kaka pale malipo na nini hivyo, oho, acha tukalipe. Sasa bana, nimekufanyia simu, simu yako imezima kabisa, yani tumekaa hapa na nini. Oh kaka, samahani, unaona nilivyokukubalia ni kutokana na tatizo kaka. Kwenye tatizo kama hilo siwezi kuambia sina pesa, itakuuma, inaweza ikaleta matatizo zaidi. Nikakwambia kaka, kimbizieni hospitali. Nikafikiri sina kingine ile kimfae mtu chake ila simu langu lile, si unaliona lile simu langu kaka eh? Sasa hivi ni kwamba sina simu lile. Nilikimbia kwa vijana kule kwenye vijiwe vya vijana, nikawa nimeliombesha kwa pesa ambayo naona kidogo inaweza ikatusukuma kimatibabu. Sasa walivyokuwa na nani ile pesa, nimeombesha simu langu lile, ndio nilikuwa katika kutoa kadi simu ile. Kwa hiyo simu ilizima, nilitoa kadi simu na maalumati yangu ya muhimu mle, nikawa nimehamisha, nimetoa.
Sasa inaonekana kaka, ulivyopiga simu lilikuwa limezima, ndio wateja wale tayari walikuwa wamechukua kitu chao, kwa hiyo ndio pesa nimekuja, acha tukimbie kaka pale tukalipe, mtoto atibiwe haraka. Wanakimbia. Unaona, chukua ili tokeo, halafu na lugha za shemegi mke kule, nakwambiaga wewe una ndugu unayaona. Unaona, sasa kama ungejengea pale tayari umemdhania mtu mazito zaidi, maskini yuko anakwaa kule anakimbia kuja kuokoa hii hali, halafu tayari imesukumiwa dhana nyingine. Haya mambo yanatuvuruga sana. Ndugu yangu, katika maisha yako jengea mambo kwenye yakini, achana kuwahukumu watu kwa nini? Kwa dhana. Na pale utapata yakini ya jambo, sio mwisho wa udugu, hapana. Kuna uchamungu mwingine wa kwenda kwenye suluhu ili kulea nini? Kulea udugu wetu. Allah kubarikini sana, atuweke katika waja wake wanaosikia mafunzo yake, wanafuata yote yaliyokuwa mazuri na wanaacha makatazo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.